Ni muda kadhaa umepita tangu tuambiwe kwamba Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala wameweza kurudiana. Sasa mimi na wewe hatujui kinagaubaga na kipi ni chanzo cha Harmonize pamoja na Kajala kuweza kurudiana. Mara tuliweza kushuhudia mambo mengi sana yalikuwa yakiendelea, lakini pia baadaye tukaona jinsi ambavyo kila mmoja alivyokuwa akifaya na kuweza kureact vibaya kwa mwenzake, lakini baadaye unaambiwa wakaweza kuwekana sawa na kila kitu kikawa fresh na wakarudiana, maisha mengine yakaendelea. Sasa baada ya Harmonize kuweza kuonekana kuwa na Kajala na kuweza kuthibitisha kwamba wamerudiana, ni mama la mama yake, bebi yake. Sasa mashabiki wameweka doubt, watu bado hawaamini kama ni kweli Kajala na Harmonize wameweza kurudiana ama ni kiki ambazo zinatengenezwa, kwa sababu mapenzi ya nyuma ya Kajala pamoja na Harmonize miaka iliyopita ama miezi pamoja na zile zama ambazo tulikuwa tukiwaona malavidavi yakiwa yamenyooka yako moto sana, walikuwa wana vijitabia vyao na mazoea ambayo tuliyaweza kuyaona mara kadhaa, wamekuwa wakipostiana kwenye mitandao ya kijamii. Ilifikia kipindi mpaka wakachorana tattoos, lakini pia kuna muda tulikuwa tukishuhudia kila safari ya Harmonize anapoenda kufanya shows, lakini pia anapotoka kwenda kuenjoy na kula bata and such stuff like that, tulikuwa ukimuona Kajala akiwa pembeni. Lakini sasa hivi bwana hatuoni hata zile posti ambazo Harmonize huwa anaziposti, hatumuoni Kajala akiwa pembeni. Lakini pia tumekuwa tukizoea kuona wakiwa gym kwa pamoja. Sasa hivi hiyo haipo. Sasa wanachojiuliza mashabiki ni kwamba kama kweli watu wamerudiana jamani, hata kama hawaishi kwa pamoja, lakini hata zile best moments hazipo, hata kama pia wameweka misingi yao labda kwa safari hii ama kwa kipindi hiki mapenzi yao kuna mambo haya na haya tutayazuia, lakini ni kweli wasionekane kwenye special events na appearance maalum ambazo Harmonize yupo. Mfano hivi juzi Harmonize ameenda kufanya shows huko Mwanza, lakini pia akaenda kufanya shows mbalimbali. Hatuoni Kajala kuwa karibu yake, wakati si kawaida ya Harmonize kufanya hivi. Sasa hapo ndipo ambapo kidogo sintofahamu zimeanza kujitokeza huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki mbalimbali wa Harmonize wamekuwa wakioji na kutaka kujua undani wa mambo ukoje. Je, hili penzi la Harmonize na Kajala ni penzi haswa, penzi lenyewe kwelikweli, ama tulikuwa tukichezewa michezo fulani hivi ambayo sisi hatuielewi? Hayo ndio maneno ambayo mashabiki huko kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakidumu nayo na wakitaka kujua. Sasa kwa upande wa Harmonize mwenyewe mimi sina shaka. Harmonize huwaga akizungumza huwa ananyoosha na anamaanisha, na mimi sitaki kupinga moja kwa moja kusema kwamba Harmonize na Kajala hawajarudiana. Hapana, kwa sababu wenyewe wamezungumza hayo, lakini pia hata watu wao wa karibu wameyaongea hayo. Mtu kama Mwijaku ambaye ni rafiki wa karibu sana na Harmonize amekuwa pia akifurahi na ameposti kuonyesha kwamba amekuwa na furaha kiasi kikubwa sana baada ya kuona wapendanao hawa wawili kuweza kuwekana sawa na kurudiana. Lakini pia hata Paula tumekuwa tukiona namna ambavyo amekuwa akireact kwa Harmonize alipokuwa kwenye shughuli mbalimbali. Hivyo sasa kikubwa sisi tunataka kujua nini ambacho kinaendelea.